Naomba hapo mbele, huyu ni mtoto wetu pia, ni mtoto wetu, hata kama anatoka pande ile, ni mfanyikazi na kazi yake tumeiangalia, tunaona ako na mpangilio na ni mtoto wetu pia. Ni yeye ndiye chairman ya chama chetu cha UDA. Rais na mimi tunamwamini, eh? Tunamwaminia mambo ya chama chetu, tunamwaminia mambo mengi. Hata siku kulisemekana watu ya Raila wanataka mazungumzo, mimi kwa sababu huyo mtu ninamjua anaweza kutuchanganya kwa mazungumzo. Si mnajua yeye anaweza kutuchanganya? Mimi nikaambia rais hapa kwa mlima niko na watu wawili wale naweza amini, ambaye wakiwa hapo hawezi changanya sisi. Nikasema ni huyu Cecily Mbarire Karinda na Kimani Ichung'wah. Eh? Na ile mazungumzo imeenda mzuri, hatukuchanganywa. Huyu Karinda mimi nilimwamini kwa sababu hata tukipigana na watu ya kahawa, yeye hawezi uziwa uoga. So nilijua hata hiyo watu ya Azimio huyu atakondoa macho. Na wakiwa na Kimani Ichung'wah wametuwakilisha pale, tusichengwe. Najua tulikuwa na wasiwasi kidogo kwa sababu ya ile maneno ilikuwa imefanyika hapo mbele. Sasa mimi nikaambia rais hapa kwa Mount Kenya, tafadhali rais, huyu Kimani Ichung'wah akiwa pale na Karinda, hata mazungumzo ikiendelea, sisi tuko na amani, tunajua tumelindwa vizuri, kwa sababu hao ni viongozi wetu hapa ambaye tunaamini hawezi uza sisi, hawezi uziwa uoga, hawezi nunuliwa na pesa. Ni viongozi ambaye wamekomaa na wamekuwa tested and we can trust them kwenda kutuwakilisha. And Karinda na Kimani Ichung'wah, well done, mlituwakilisha vizuri. Hiyo maneno ya bipartisan imeenda mzuri. Mumepitisha Raila atafutiwe ofisi kule bunge, atoke kwa barabara, apate mshahara na gari, apige kelele kutoka bunge. Apige kelele asubuhi saa 8 jioni, kesho kutwa tuendelee. Lakini mambo ya barabara ndio tulifanya nini? Na mambo ya kuharibu mali ya watu. Si Raila atengenezewe ofisi pale bunge? Atengenezewe ofisi hapo, aende aseme hii ni mbaya, hii hapana, rekebisha hapa, ile mbaya turekebishe. Ile ya fitina tunamwambia hiyo ni fitina. Ile tulikataa ni hii ya kwenda maandamano na kuharibu mali ya watu, hiyo tulisema hapana. Lakini ofisi tumemtengenezea, wakikubali apate ofisi aendelee. Sisi hatuna maneno na mtu yeyote. Mambo ya damu ya Kamomu na Dhoshi na hiyo ingine iko kwa mpangilio. Mambo ya zile barabara ambaye zilisimama.